Goli hili limemfukuzisha kocha CONCACAF wa Yanga. Hili goli limemfukuzisha kocha CONCACAF. Hili goli ambalo nimelivaa hapa kwenye. Mnaliona vizuri au nitoe kitambi?
Tunaliona sio
Mmeliona, limeonekana vizuri?
Sio mechi ya leo.
Twende sasa.
Kufukuzwa baada ya hilo goli.
Ni timing, ni timing. Kwa nini afukuzwe wakati timu imeshinda?
Kwamba waliona nini?
Yes, yani kwa nini umfukuze wakati timu imeshinda? Sijui umeelewa eh?
Na performance ya timu leo.
No, amefukuzwa kwa sababu ametoka sare na Simba. Amefukuzwa kwa sababu amefungwa na Simba Zanzibar. Amefukuzwa kwa sababu hajamfunga Simba msimu huu. Ndio sababu zake za kufukuzwa, lakini hakuna sababu nyingine yeyote ile. Ukiangalia rekodi yake nzuri, hao wakina Pamba Pamba sijui wakina JKT sikawafunga nyingi tu, wakina Singida Singida nane sijui nini. Kwa nini afukuzwe? Amefukuzwa kwa sababu Simba Sports Club tumemfukuzisha kazi.
Najiona kama magaidi.
Na kimsingi amemwonea. Kama ingekuwa ni haki ya kufukuzana, wapo watu wengi walistahili kufukuzwa kwa sababu hii Simba hakuna anayeweza hivi sasa Tanzania.
Mechi ya leo ilikuwa ngumu kidogo.
Kwani tusizungumzie goli la Chama hili bwana?
Okay, sawa.
Basi.
Mechi ya leo iliingia tu kama by the way. Sisi tuna sherehe zetu.
Japo kuna watu wanasema ni AI.
Kimsingi sisi tunaendelea na sherehe za goli bora la mwaka 2026 la dunia. Maana ukisema ukiishia tu mwaka watu wanaweza kujua labda ni goli bora la Tanzania. Ni goli bora la dunia la mwaka 2026 ambalo Mwamba Lusaka amelifunga kupitia Simba Sports Club. Sisi tunaendelea kujivunia goli hili, tunaendelea kulipamba, tunaendelea kulisifia na kulitukuza goli hili kwa sababu ni goli ambalo limetutoa kimasomaso, lakini limetuheshimisha pakubwa. Lakini kama haitoshi, ni goli ambalo limetupa heshima kubwa kweli kweli sisi Simba Sports Club, lakini Tanzania kwa ujumla wake imenufaika pakubwa kwa goli hili. Baada ya goli hili kufungwa, nyote mmeshuhudia mitandao mbalimbali duniani mikubwa mikubwa ikitangaza goli hili, watangazaji mbalimbali kutoka kona zote za dunia. Afrika wamezungumzia goli hili, Ulaya wamezungumzia goli hili, Amerika ya Kusini na Kaskazini wamezungumzia goli hili, pembe zote za dunia, Waarabu, Wahindi, wa China, wa Japani, wa Korea, wote wamezungumzia goli hili. Hakuna kiumbe yeyote ambaye hajaguswa na uzuri wa goli hili la Chama. Lakini funga kazi ni taarifa ya habari ya jana ya CNN, chombo namba 1 duniani kwa ukubwa, CNN, ambayo television yake inaonekana nchi 212 duniani. Jana wakakaa wakalizungumzia goli la Chama na wakalitaja ya kwamba ndiyo goli bora la mwaka 2026, limefungwa Tanzania, limefungwa na mchezaji wa Simba ambaye ni Clatous Chota Chama. Sasa kama CNN imeona hiki kitu kwamba ni kitu bora, tafsiri yake ni kwamba hakuna mjadala tena. Goli hili ni goli bora, halina mfano na haliwezi kufungwa tena. Na nampenda yule mtangazaji ambaye ametangaza mechi yetu kwa lugha ya Kiingereza, Peter Otai, alisema hautaliona tena goli hili katika maisha yako. Kwa hiyo msitegemee, ndugu zangu waandishi wa habari, mpaka mnakwenda kaburini hamtali nawaambia
Kutoka kwa Chama au kwa mchezaji yoyote?
Kutoka kwa mchezaji yoyote, hasa Tanzania hii. Ligi ya Tanzania, Tanzania na miaka mingapi ya uhuru?
62.
68, si ndio? 60 ngapi?
Tuseme tu 60 plus.
Tufanye 60. Wanangu hamjui uraia. Haya, miaka 60 ngapi? 62. Haya, hiyo miaka 62. Tufanye ligi imechezwa kwa miaka 50. Miaka 50 halijawahi kufungwa goli kama hili. Unategemea goli kama hili lije kufungwa baada ya miaka 50 ijayo. Utakuwa na miaka mingapi Cosmopolitan?
Miaka 50 ijayo?
80. Utakuwa hata kuona uone.
Kwa hiyo tunarudi pale kwamba hautaliona goli tena kama hili katika maisha yako. Kwa hiyo hili sio goli la kawaida ndugu zanguni, ni goli bora, ni goli zuri, ni goli la maajabu kweli kweli, na CNN wamepiga msumari wa mwisho kuthibitisha hilo. Ndugu zanguni, tunaweza tukalichukulia kawaida sana hili goli kwa sababu limefungwa na Chama, limefungwa Meja Jenerali Isamuhyo, mkaona kama kawaida tu, lakini wazungu wote wameshangaa kuona hili goli limefungwa Tanzania. Kila mtu amebaki na amepigwa na bumbu wazi. Hili goli unajua iko hivi. Vyombo vya habari vya kimagharibi ama vya kizungu ama vya Ulaya, mara nyingi wakitoa taarifa za Afrika huwa wanatoa taarifa mbaya tu: machafuko, mauaji, mafuriko, mlipuko wa magonjwa, njaa. Exactly, sijui umenielewa. Ni nadra mno kuona chombo cha magharibi kinatoa taarifa ya jambo zuri kwenye vyombo vyao vya habari kwa mara ya kwanza tangu CNN imeanzishwa miaka 45 iliyopita. Leo hii jana ndio wametoa taarifa njema kuhusiana na Afrika, ndio wametoa taarifa nzuri kuhusiana na Afrika, nayo ni kuhusiana na goli bora la Mwamba Lusaka. Yaani wamevunja mpaka miiko yao yenyewe, editorial policy ambayo wamejiwekea kwamba sisi Afrika tunalenga mambo mabaya mabaya tu. Safari hii wametoa kitu kizuri, goli la na sijui nani kawatumia, sijui nani kawatumia.
Kwamba au kawauzia hivi
Hili goli ni priceless, halina thamani. Utauza shilingi ngapi? Hili goli 5,000, goli 2,000, goli la 500,000, goli 10,000. Wewe, hili goli lina thamani ya uhai wa mtu. Nakwambia, tupe mtoto wako tukupe hili goli. Kuna mtu atakubali hiyo? Hakuna. Manake hili goli halina thamani ya kawaida ya kibinadamu. Hili goli unaweza kubadilishana mtu nchi. Tupe nchi yako tukupe hili goli. Nawaambieni. Sasa kuliko kufika huko ni bora ukawaachia watu wakaendelea kuja Galula na kuliona bure. Halina thamani kaka. Hii sio clip ya 1000 moja sio 2,000 mbili. Wewe mmemwona Chama lakini hapa. Mmeona alichokifanya hapa? CNN hawapelekagi vitu vya hovyo hovyo hewani mzee. Unazungumzia chaneli ambayo Trump anakaa anaangalia. Sijui
Kwa Trump ameangalia.
Na good news ni kwamba baada ya taarifa kutoka Wamarekani wote walifurahia.
Wamarekani.
Wamarekani, yeah. Hapa nazungumzia global things, nazungumzia vitu vya kidunia. I'm serious guys. Nazungumzia vitu vya kidunia. Wakashangaa Afrika, Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo. Kusema kweli ili goli limetuheshimu. Na mimi nitoe rai moja. Wizara ya mambo ya utalii, ili goli liko namna wanapaswa kulifanya. Waache Usimba na Uyanga, walitazame hili goli kama fursa la kuvutia watalii kuja Tanzania. Nawahakikishia
Kwamba itakuwaje yani?
Wao si ndio wataalamu sasa? Wabadilishe hii. Sijui umeelewa eh? Badala mtu kuja tu kuangalia simba wanyama na sijui na kiboko na nini, anakuja anakutana na goli la Chama pale mbugani, analiangalia.
Big screen.
Si unaelewa? Wizara ya michezo, hii ni kivutio kizuri kuelekea kwenye AFCON. Sijui mnanielewa?
Kama ungekuwa ni mtu wa magazeti ungeliandikaje hili goli?
Kwanza ningeandika mwaka mzima, kila siku.
Kichwa cha habari ingekuwa kinasema
Chama katisha tena, Chama akafanya maajabu, Chama hana mpinzani. Kila siku. Mimi ndo mhariri mkuu hapo wa Mwananchi. Chama kafunga goli la hatari. Siku nikikosa kabisa naweka tu picha tuandika Chama mwaka mzima. Ndugu zanguni, hiki ni kitu cha maajabu mno. Hiki ni kitu cha hatari mno kuwahi kutokea. Watu wameshangaa mno ili goli kufungwa Tanzania. Sijui yani sijui niwaambie, yani mimi ni mtaalamu wa kuongea lakini sina maneno ya kuelezea kuhusiana na hili goli. Chama amefanya hatari mno. Ligi kuu ya Tanzania wanapaswa kumpa special recognition. Kumpa recognition kwa Kiswahili nini? Kumpa heshima, kumtambua, yani sijui niseme, yani special recognition Chama.
Watambuliki rasmi ameitangaza. Hivi wewe unafikiri CNN atakaa pale anatangaza mechi ya Yanga na KMC? Kwa maana leo KMC kanyimwa penati ya wazi kabisa, CNN anaweza kufanya hivyo? Hawezi kufanya.
Si habari pia.
Kama kanyimwa kweli anafanya.
Ni habari.
Hawezi, haimvutii. Lakini hii imemvutia pakubwa mno. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la maajabu. Na mimi nawaambia Tanzania hakujawahi kutokea kitu cha maajabu na kitu kizuri. Ukitoa fuvu la Olduvai George, kingine cha maajabu kilichotokea Tanzania ni goli la Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Swali jingine.
Leo kachukua tu mechi.
Lakini uzuri wa bora hili, uzuri wa goli hili, amewafunga Yanga, na athari ya goli hili limemfukuzisha kocha usiku.
Bado tupo hapo hapo.
Kwa sababu Yanga kila wakitazama hili goli roho inawauma. Sasa wanafanyaje? Wamfukuze nani? Na taarifa ya CNN ndio imewakera zaidi. Wako na wewe mwalimu umetukanisha. Kwa sababu anasema sasa hili goli kafungwa Yanga kwenye dabi. Wana nazidi kuchafuka hapa, tunafanyaje? Ndio wanamfukuzisha. Wamemfukuza kocha wa watu, maskini ya Mungu, ambaye hana kosa kiuhalisia.
Hivi hana kosa?
Hana kosa, hana kosa. Hana kosa. Haiwezi kusafisha ili goli. Tunawaambia CNN lile goli limemfukuzisha kocha. Kwa hiyo anarudia tena, goli bora la mwaka 2026 limemfukuzisha kocha. Kwa hiyo bado tuko pale pale. Yaani kusema kweli, ili goli limetuheshimisha pakubwa sana wana Simba, limeheshimisha Tanzania na limeheshimisha ligi kuu ya Tanzania. Na mimi niwaombe NBC wampe tuzo maalum Chama. Wampe tuzo maalum Chama. Achana na hizi ambazo anachukua kila siku, wampe tuzo maalum Chama, tuzo iendane na hela.
Unaona wao wanasema wanachoangalia ni ubingwa, kama nyie mnaangalia goli.
Ubingwa bwana. Ubingwa unaweza ukatangazwa na CNN. Ubingwa sikia mtu anachukua. Ubingwa ukawaisha. Ubingwa anachukua mwaka huu, anachukua mwakani, anachukua mwaka kesho kutwa. Goli hili ulifungi kila siku. Nazungumzia upekee wa tukio na jambo, ndugu zangu ni waandishi wa habari. Hiki ni kitu cha hatari mno.
Haina comeback hiyo.
Huwezi. Wewe unafikiri kwa timu yao nani anaweza akafunga goli kama hili?
Lakini alifungaga.
Nani?
Ibrahim Ajibu.
Sasa Ajibu si wetu kaka. Ajibu mchezaji wetu
Wa nyumbani.
Ajibu mchezaji wetu.
Kwa kila kitu kizuri chenu.
Nchi hii kitu chochote cha maana ni chetu sisi Simba Sports Club. Chochote cha maana unachokijua wewe ni mali ya Simba Sports Club. Nakwambia.
Sema
Kwa Chama. Ya, kusema kweli Chama anazidi kutu bless wana Simba, anazidi kutuonesha kwa nini tulifanya maamuzi ya kumrudisha kule ambako walikuwa wanamfuja. Tumemrudisha na tangu amekuja amekuwa game changer. Kwa Kiswahili ni mwana mapinduzi mzuri ambaye ameifanya timu yetu kubadilika pakubwa sana na timu yetu kuwa bora kweli kweli. Utulivu wake, composure yake, na haishangazi kuona anachukua matuzo kwenye kila mechi, na leo amechukua hapa mbele ya JKT Tanzania, ambapo kimsingi ni mwendelezo wa ubora aliokuwa nao.
Hatuzungumzie mechi ya leo.
Tuendelee.
Pengine ni mechi ya namna gani ilikuwa na pointi hizo ambazo umezipata
Mechi ya leo ilikuwa ni njia tu kuelekea kwenye kulizungumzia goli letu bora la mwaka. Yaani usifikiri ushindi utatukatisha sisi sherehe zetu. Sherehe zinaendelea. Kwa hiyo JKT hapa ilikuwa tunacheza nao tu haraka haraka ili tukaendelee na sherehe zetu za goli bora la mwaka la dunia. Na niwaambie kitu kimoja, tunafanya mazungumzo na FIFA, tunawatumia goli letu hili, tunataka goli letu liingie kwenye kinyang'anyiro cha goli bora la mwaka la dunia. Yaani hata lisiposhinda kwa hila zao, lakini tunataka Pale ukumbini, kama itakuwa ni Uswizi, kama itakuwa ni Ufaransa, kama itakuwa ni wapi, lile goli linachezwa pale, linakuwa played kutoka Tanzania. Mwamba Lusaka alibinuka tikitaka akafunga goli, kipa akanyoosha mikono kama anaomba mvua, goli likaingia. Mzungu anatangaza kizungu namna hiyo. Tunataka goli letu lichezwe pale. Tumeshinda, hatujashinda, lakini goli letu tunataka lichezwe pale kwa sababu linastahili hiyo sifa. Lakini tunafanya mazungumzo na UEFA, goli letu liende likachezwe kwenye fainali ya UEFA ambayo itafanyika pale Budapest. Arsenal na mpinzani mwingine ambaye ataqualify na Bayern Munich, eh? Ehe,
Mmempitisha gari bado.
amempitisha, eh? Sawa. Liende likachezwe pale uwanjani. Yaani kabla fainali haijaanza goli lile liwe played pale, wazungu waone kuna maajabu yamefanyika Afrika. Wasituchukulia Afrika wanyonge, tunaweza kufanya vitu wasivyoviweza hata wao. Chama akafanya huo unyama. Kwa hiyo tupo katika hayo mazungumzo na tumefikia pazuri. Chama na tunamuomba, kuna hapa Tanzania kuna nani yule?
Ngoi.
Ah, Chama bana, goli aliweze kufungwa Ruangwa wewe. Goli limefungwa hapa.